Jairus Robert is my YouTube channel name. Nakusihi tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza kwa kutazama channel hii yangu ambayo ninazungumza kuhusu mapenzi, kuhusu kuchapana kuni, ndugu yangu, dada yangu, finya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndiposa nikiupload another video usikue mmoja wa wale ambao hampati ama hapati kuweza kujua nimeupload another video. Fanya hila. The very best thing, the best thing that you can ever do, the biggest support that you can ever show to my YouTube channel is by watching my videos and subscribing, and if possible, sharing, liking, commenting, either positive or negative. Okay? Ndiposa nitaweza kujua ni wapi ambapo ninakosea ama ni wapi ambapo niko sawa, ama kama kuna jambo ambalo unahisi ungependa nizungumzie, nitakurahi uweze kuandika hapa le kwa comment, ndiposa nitaweza kupitia, alafu nitaweza kuandika ama kutengeneza video kuhusiana na hiyo swali lako, ama vipi? Shukran sana tena kwa kuendelea kunipa support katika chaneli hii yangu. Mwanaume ukikaa muda mrefu bila kuchapana kuni, hivi ndio vile huwa inakuwa. Haya ndio madhara, na pia huwa inaleta aibu sana. Jambo la kwanza, ukikaa muda mrefu bila kuchapana kuni, we mwanaume, kuni yako inakuwa weak, inakuwa weak. Yaani unapata mwanaume unatandika dem kuni lakini haiko strong. We unasikia kuni imeingia lakini dem hafeel ni kama kuna kitu imeingia kule. Ana feel ni kana kwamba konokono iko kule ndani inafanya mambo. Ni kana kwamba kuna kanyoka kameingia kule kanamgusagusa tu, haimugusi, yani haimugwari. Haiko na ile grip. Haimpati ile shangwe ambayo alikuwa anatarajia. So bro, hapo ndio mahali unapata game yako inakuwa down, ama vipi? Ni vizuri hata ukiwa mtu unasema ku masturbate it's wrong, tafuta dem. Kama hakuna dem, fanya masturbation hata kama ni mara moja kwa wiki, mara mbili, itakupatia ile uzoefu wa kuweza kuchapana kuni. Jambo la pili, ukiwa ule msee ambaye unajifanya vile hauwezi chapana kuni, ukikaa muda mrefu bila kuchapana kuni, utamwaga haraka. Utapata demu hivi, ukiingia hivi ile joto inakulemea, alafu unamwaga faster sana. Unakuwa ule msee ambaye unamwaga haraka. Aibu iliyoje! Aibu iliyoje! Maze, can you imagine unaingia hivi dem, yani umetamani hiyo kitu, alafu unaingia hivi dem, 2 seconds ushamwaga. Huyu dem atakudharau aje? Atakuona ukiwa mtu mshenzi, mtu ambaye hujielewi. Na vile ulikuwa umejigamba, umejitia raha, umejitia bidii, ukisema vile utamnyorosha vitu, alafu umefikia kitu umelemewa. Bro, wacha hii tabia ama hii ujinga uko nayo ati unakaa bila kuchapana kuni, ati mimi naweza kaa, mimi sina haja na wewe. Jambo lingine, utakosa kukua na styles zozote. Hautaelewa styles. Kama ulikuwa unachapana kuni pale mbeleni hivi nyuma hapa sasa utalemewa, sababu kiuno kimekuwa kigumu, haufanyi mazoezi, unamwaga haraka.
Yaani hata yule mwanamke ambaye utakuwa na yeye atakuwa anakulemea kwa game. Na hivyo ndio unapata mwanamke anaanza kudinywa nje, sababu wewe mwenyewe haujielewi, hauko, haujui game, game yako iko too down. Unajua wanawake usipomridhisha, hapo ndio mahali shida inatokea. Naelewa? Kuwa mzoefu wa kufanya hizi vitu. Usikuwe unajifanya tu hapa ati wewe ni ule mzee mwenye hawezi dinyana, utadharauliwa. Jambo lingine ni dema atakudharau. Dema atakudharau kwa kutoweza kumfikisha kileleni. Hautaweza kufikisha demu kileleni sababu wewe ni kuingia pale kama umemwaga. Unaelewa? Jambo lingine, utapata ugonjwa wa kutosimamisha. Unajua watu huchukulia kuwa mzaha. Kwani God hakukuwa mjinga akikupatia hiyo kitu, akikwambia utumie, akakupatia hisia na akapatia yule mwanamke hisia, ndiposa muweze kufika mahali pa kuweza kujamiana ama kuchapana kuni. Lakini sasa wewe unasema una abstain, ule mwingine anasema ana abstain, alafu mkishapatana inakuwa ni washenzi wawili ambao wamekutana hawajielewi. Unapata mwingine ashakuwa na maradhi na inakuwa mbaya zaidi. Unaelewa? Inaweza sababisha hata ukapata kitu inaitwa prostate cancer. Yes. Jambo lingine, nyege yako inapungua. Nyege zako zinapungua. Zikishapungua, wanaume utatombewa demu. Utatombewa mwanamke, na mwanamke ndio hivyo vile anapotea. Bro, acha kujiweka bwana. Chapa hizi vitu, chapa hizi vitu, sababu ulipewa na utazikwa naye. Hakuna mtu mwenye utapatia kama inheritance. Jambo lingine, you will be less romantic. Utakuwa ule msee mwenye haujui romance ni nini, hujui kutayarisha mwanamke ni nini. Wewe unafikiria tu ni kuingia pale, kuingiza, kumwaga na kutoka. Hasivyo bro, utakuwa less romantic. Jua hivyo bro. Sasa kuwa mzoefu wa kuchapa vitu. Jambo lingine ni mboro yako itakuwa ndogo. Unajua, the more you do these things, ama huwa inasemwa the more you do the practice, the stronger, thicker your kuni will be. Ukichapana kuni, ukiwa na uzoefu wa kuchapana kuni, kuni yako inakuwa strong na inabaki na ile size yake, ama saa zingine tunapata inarefuka kidogo. Lakini ukiwa umewachilia tu hivyo, umejikunja naye, inaanza kukua ndogo, inaanza kurudi ndani, inakuwa yani hata pia hiyo kuni yako inajua haina kazi, inaanza kupotelea kule ndani, inakuwa ndogo na unakuwa weak, unakuwa useless bure kabisa. Jambo la mwisho, boro itakuwa more sensitive. Utakuwa more sensitive wakati utakuwa unaingia hivi dem, yani utasikia ni kama unachomeka, na si ati unachomeka, ni ile sensitivity yako imekuja imekuwa juu sana. Unaelewa? Yeah, inakuwa iko juu sana, ile yenye inakulemea, unalemewa kabisa na hii. Kumbe inakuwa moto, acha tuseme tu hivyo, kumbe inakuwa moto zaidi. So bro, jaribu kila uwezavyo uweze kupatia kuni yako ama mboro yako uzoefu wa kuchapana kuni. Thank you for watching. See you in my next video.